Nini ninachosema jamani? Tuacheni hizo propaganda. Haya maisha ya kishirikina sio mazuri. Hivi mtu unapoteza hela yako, unapoteza muda wako, umloge mtu mradi apate nini? Unataka kuvumbua nini? Ni kurudishana nyuma kimaendeleo. Hususan kama sisi hapa sasa hivi hatufanyi lolote lolote, tunamwangaikia mtoto. Sasa ni kurudishana nyuma. Huku ni kurudishana nyuma. Haya mambo sasa hivi yashapitwa na wakati.
Tupo naye hapa kuongea naye mawili matatu. Mama, habari ya leo?
Safi.
Vipi hali yako?
Salama kwa ujumla.
Si hatuja kuona siku mbili tatu hizi. Vipi ndo umejifungia upo busy sana na mwanao kumtuza kule kumtibu?
Amna, namhangaikia yule kwanza akae sawa.
Kai sawa sasa. Mwanao vipi kwa sasa hali yake inakuendelea?
Tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Na mama Hadija kule umejaribu kidogo kuongea ongea naye?
Niongee naye, naongea naye nini mimi mama Hadija kwa sasa hivi? Yaani
Nilisikia kama amekimbia ameenda kijijini huko.
nasikia tu ana haki akimbie kwa hali unafikia atachakuacha mji kwa tabia zake. Lazima mje uone uchungu.
Inawezekana ameenda kule kujipanga, labda akarudi tena akaja kafanya mambo kama yale aliyofanya kipindi kile, ikawa fedhea kwako.
Akajipange tu. Na mimi sinajipanga na mimi. Yeye akajipange na mimi najipanga.
Saizi ushirikiano wako na kina Latifa na baba vipi ukoje?
Unaendelea tu vizuri. Tena tuko safi kabisa.
Poa, yani
Yani kabisa yani. Mimi na familia yangu sasa hivi yani mambo bambamu yani.
mtoto amefikia labda level gani kwenye maendeleo yake unavyomuona afya yake?
Namshukuru Mungu yuko poa. Yuko poa sana yani. Naona hata wiki ijayo anaweza akaanza majukumu yake.
Mnaongea naye vitu gani unajaribu labda kumuhusia kwa sasa hivi ukiwa unaongea na mwanao juu ya yale aliyopitia, unamuhusia vitu gani vikubwa labda?
Yani kiujumla mimi namwambia tu kwa sasa hivi kwanza aangalie kwanza afya yake, afu isitoshe awe makini sana na watu. Asipende kumwamini mtu kirahisi kiasi hicho. Mpaka anakuja kumkuta alomkuta kutoka wana kumwamini mtu.
Ile imani imani, usipende kumwamini mtu bana, anaweza kawa na kuchekea kumbe na mambo yake.
Yani sasa hivi asilimia watu wengi wanakuchekea tu kwenye macho tu, lakini moyoni ni maadui wa moja mkubwa sana yani katika maisha yako. Ndio kama alomkuta mwanangu.
Okay, sawa. Ushirikiano wako wewe na Hadija sasa hivi kumuguza mwanao ambaye yeye kule ndo mke sasa wa mwanao, vipi ushirikiano wenu? Anakuja nyumbani kusaidia hata kupika pika hapa na pale?
Mimi Hadija kwanza kwangu nimempigia stop. Sitaki kumuona kwanza nyumbani kwangu.
Tena
Sitaki kumuona nyumbani kwangu. Yaani nimemfukuza kabisa mwanangu, utamuuguza mwenyewe, kila kitu kitakaa sawa. Kwani mpaka amuuguze yeye daktari? Yeye na mama yake yule msichana lake moja na mama yake. Yule msichana naye wizard yule. Mchawi mchawi yule. Mjanja mjanja mjanja. Sio mtu mzuri kabisa yule mtoto.
anaonekana hana makuu, lakini ukimwona
Ndo wale wale, yeye na mama yake lao moja. Mtoto wa nyoka ni nyoka bwana, afundishwe kuuma. Wote ndo wale wale. Yeye na mama yake wanajua mpaka mwanangu kilichomkuta, anajiosha tu. Hana lolote, mchawi mchawi. Ndio maana marufuku kwangu sitaki kumuona, sijakaniharibia mwanangu.
yeye anakuja pale kwa sababu ana mume pale, sio kwamba anakuja tu. Sasa unapokuwa unamfukuza hiyo inakuwa ni sawa kweli?
Mimi simtaki tu kwa sababu ule msichana mchawi. Yaani ule msichana ule mchawi kama mama yake yule. Hadija sio mtu mzuri.
Lakini mpaka saizi yeye tujashuhudia kimloga mtu, kwa nini unampigia hizo za kusema yeye mchawi?
Kwani mpaka uone yeye na mama yake wataacha kuwa lao moja? Na kati yule pale mama yake mzazi. Kama yeye alikuwa muone mama yake, anamuona mama yake mbaya, mbona alikuwa anarudi kwa mama yake? Yule na mama yake lao moja, anajiosha tu yule na mama yake lao moja. Sasa na mimi nimempigia marufuku. Nyumbani kwangu sitaki kumuona, aniachie mwanangu. Kama huyo mjukuu wangu nitamlea mwenyewe. Na sasa hivi namuona sana ajifanya yuko karibu sana na Latifa. Kama mimi nilivyokuwa karibu na mama yake. Kumbe hivyo hivyo nikopo sijui mama yake mtu mbaya, nimekuwa karibu naye, kumbe mama mtu ndo mbaya kunifanyia mimi mabaya juu ya mwanangu. Hata yeye pia ukaribu wake na Latifa, na ulakini naye yule. Kwani amgandaganda sana mwanangu? Latifa, Latifa, Latifa.
Si ni wifi yake?
Hata kama wifi yake sio wifi huo.
Okay. Yeye ukiongea naye anasema kwa nini anang'ang'ania kuja kwako? Kuna nini anachofuata kwako?
Yeye anasingizia oh mume, mtoto. Kwani mtoto pale uko polini? Mtoto uko polini, si uko kwangu? Mimi si ndo bibi yake. Yeye anachongangania kitu gani? Akatafute maisha mbele huko. Sitaki kumuona kwa mwanangu.
Ina maana mama, sasa mnachukua hatua gani kwa hilo lililotokea, kwamba ndo Hadija mnataka afanyeje sasa?
Hadija nataka aachane na mwanangu, akatafute maisha yake. Hata huyo mwanangu mwenyewe pia nimemwambia aachane na Hadija, sitaki kumuona naye.
Yaani manake hutaki kabisa sasa, humtaki Hadija kwenye familia yenu.
Yaani simtaki kabisa. Yaani simtaki yeye mpaka mama yake, maana wote ndio wale wale. Maana ukimkaribisha mtoto ndo kaingia mama. Sitaki kabisa ukaribu nao katika familia yangu. Yaani waniache na familia yangu. Yeye na mama yake wakae mbali na familia yangu.
Tukirudisha nyuma kidogo, wewe hapo ulikuwa unashirikiana na mamake na Hadija, lakini Hadija alikuwa ashirikiana na mamake, yeye alikuwa anashirikiana na kina Latifa kuhakikisha kwamba mume wake anapatikana, kuhakikisha kwamba Latifa anarudi kwenye ndoa yake. Wewe ndiye ulikuwa upande sana wa mama Hadija. Kwa nini usijihukumu yeye wewe unamhukumu yeye ambaye hana?
Yaani hapo naongelea hivi ndugu mwandishi, mimi nilikuwa sijui. Unaona? Lakini Hadija yeye alikopo anajua matatizo ya mama yake. Hadija hata siku moja hajakuja kutuambia sisi mama yake mchawi. Kwa nini asituambie? Alikopo anaficha. Ina maana matatizo ya mama yake alikopo hayajui. Sasa alikopo anaona sukari. Leo lishamtokea na anajifanya mama, sijui nini na nini, hana lolote. Ndio maana sitaki kumuona yule mtoto, sitaki kumuona, kwanza mnafiki.
Tutakubalije kwamba ni mnafiki mtu aliyekuwa anakusaidia hata wewe? Wewe kipindi kile unasema upo upande wa mama yake, alikuwa anakukanya kabisa, hapana mama, huyu mama yangu mimi sio mtu mzuri.
Anajiosha tu. Ila mimi ndio nilishasema Hadija sitaki kumuona kwenye familia yangu. Yaani naeka mkazo sitaki kumuona. Atakuwa mchawi mchawi yule mtoto, mimi sitaki.
Sawa. Mtoto wako saizi ndio upo unamuuguza. Yeye ndo mume wa Hadija. Yeye akisema namtaka itakuwaje hapa sasa? Si inaweza kuwa ugomvi kati ya wewe na mwanao.
Siwezi nikagombana na mwanangu. Kwa alomkuta haya, kwa alomkuta. Hey. Ana akili mbili hata yeye. Atakaa pia ajifikirie.
Kwamba inawezekana naye akakubali kwamba niachane na mke wangu kwa sababu mama akasema.
Kwa hali ile mara leo limetokea hili, akipotea kabisa. Unafikiri itakuwaje?
Unatupa wasiwasi kidogo kwa sababu tukiangalia Hadija amekuwa akionekana mtu mwema kwa vitu vingi sana, anaonekana yeye ni mtu mwema, anakuwa na anawasaidia, anahakikisha kwamba familia yenu nyinyi mnakaa sawa, hasa tukiangalia alivyosimama na Latifa. Latifa kipindi kile ameachwa na mume wake, kasimama naye sana na mpaka sasa hivi wanaelewana. Kwa nini wewe unafikia kipindi hiki unamchukia sana sasa Hadija? Inaonekana kama yeye ndo mwenye kosa kuliko hata mama yake.
Nitampendaje? Hadija nitampenda vipi? Ikiwa matukio yote yametokea, yeye ndo mama wa mama, yeye ndo Hadija na yule pale ndo mama yake. Hivi unavyofikiria kuna nini hapa kinaendelea? Mtoto ni mama, mama ni kama mtoto, tabia zao zote ndo zile zile. Sasa mimi hayo sitaki atokee. Ndio maana yule msichana nimemtimua.
Lakini hata hivyo bado amerudi kwenye nyumba ya mama yake, kwenye nyumba ya bwana wake ambaye ndio mtoto wako wewe. Si maana yake bado yupo kwenye familia yenu
Akae tu mwanangu, mimi si naye. Mimi si niko naye mwanangu. Yeye akae tu, akiona nani ataondoka.
na Latifa bado wanaelewana. Sasa vipi, una mpango wa kumkanya Latifa naye asiendelee naye au itakuwaje?
Yule ndo asikii kila ninachomwambia, ila yatamkuta mambo na wifi yake. Kwa sababu si anamuona mzuri, hana uzuri wowote, na hata hiyo kumganda kuna sababu hapo. Kashamharibu akili kama mimi mama yake alivyonipumbaza akili.
Okay. Inatokea wewe kama hivyo ndo umesema atoke yeye, sasa Hadija akaamua karudi aungane na mama yake. Huhofi kwamba unaweza kukufanyia jambo baya wewe tena kama kipindi kile aliyokutokea, ukawa tena ukashangaa umeanza tu kuwa upande wao, unaanza kuwapenda tena?
Yaani ndo kama anapanga kujipanga na mama yake eti waje kunizuru mimi, wajipange sana tena, wajiandae, wajikoki. Maanake mimi mwenyewe pia sasa hivi sio mtu wa sport sport.
Taki utani kwa yale aliyokutokea.
Yaani sitaki utani kwa wale alionikuta, nimejipanga kama Latifa. Kama yeye na Hadija na mama yake wakajipange upya. Kama ndo anarudiana na mama yake, wakisha kuwa na mama yake hapo ndo nitajua yule msichana ndo anauzihirisha ubaya wake la zaidi.
Lakini wewe ndo utakuwa chanzo cha yeye kurudi kwa mama yake.
Atajijua mwenyewe niwe chanzo nsiwe chanzo, nimeshasema kwangu sitaki kumuona.
Sasa unashirikiana na Baba Latifa sasa hivi kwa kuhakikisha kwamba haya mambo hayawarudii tena kama familia, hampati tena matatizo, kwa sababu kipindi kile tuliona Latifa aliugua sana akapona.
Kaja tena ila kunyang'anywa mume na wewe tena ukamuhama kabisa. Sasa hivi mnashirikiana katika uwezekano wa kutafuta dawa ili jambo lisirudie tena.
Yaani sasa hivi mimi na mume wangu tunachohakikisha tuko pamoja kuihangaikia familia yetu. Yaani sasa hivi hatutaki kidudu mtu yoyote aingilie kwenye familia yetu. Maana yake washatupotezea sana muda, tushaharibu hela nyingi kwa waganga. Sasa hivi tumechoka, tumeshajipanga mimi na familia yangu. Sitaki mtu yoyote aje kuniharibia familia yangu. Yaani kiujumla sasa hivi niko vizuri. Niko vizuri. Haingii nzi pale wala mbu kuiharibu familia yangu.
Mwanao Latifa alipoteza mume, alinyang'anywa mume. Mume yule mpaka leo bado hawajarudiana. Vipi mpango?
Hasani mbona atarudi? Yule kuku wetu hata tumshiki manati. Muda wote atarudi bandani. Kwa tunasubiria tu hatima yake, lakini hata tuna wasiwasi. Hasani wa Latifa, basi hiyo inajulikana hivyo. Hakuna chengine.
Nimepata taarifa bwana, mlimchinja mpaka mbuzi kwa ajili ya kushughulikia hili jambo. Nasikia nyama zimeliwa kweli, kuhakikisha kwamba mrudi tena kafara fulani.
Hiyo vitu vidogo tuna bado vitu vingine vinaendelea mpaka tujue nini hatima ya Hasani na Latifa.
Okay, maneno basi sasa kumwambia Hadija kama bado hajakuelewa vizuri akuelewe.
Mimi ninachomwambia huyo Hadija akae akatulize akili kwa mama yake mzazi, kama mama yake mzazi kama mji na yeye atahama mji. Kama kujipanga huko aende kwa mama yake wajipange eti wanirudie kwangu mimi, watafeli. Hapa Kigoma mwisho wa reli.
Hawakuwezi.
Hawaniwezi kwa lolote, waliniweza mwanzo, sio sasa hivi, waliniokota mwanzo, sio sasa hivi.
Timu hiyo umeamua uwe serious, yani ile jambo lililokutokea kipindi kile lilikuuzi sana, inaonekana limekuumiza sana.
Nishaumwa na nyoka. Yaani nishaumwa na nyoka. Sasa hivi simuamini yoyote, na ndio maana hata huyo mkwe wangu simuamini abadani. Hata robo simuamini. Kwa sababu nilimwamini mama yake kanifanyia upuuzi, itakuwa mtoto mtu. Mtoto wa nyoka ni nyoka bwana, wote ndio wale wale. Mama yake kamtuma hajaniletea mimi baya kanzuru.
Kweli inaonekana.
Mimi mkwe tu, yule pale mama mzazi. Unafikiri nini kinaendelea hapo?
Okay. Sasa mtoto ndo vile mnasema anaendelea vizuri. Kwa nini sasa msimruhusu aende kwa sasa hivi kwenye nyumba yake? Akakae kwenye nyumba yake.
Bado kwanza kuna vitu bado, yani yule pale bado tunamwangalia, ni kila siku anatakiwa tumie dawa. Yani bado kwa sababu vitu vingi sana vimemuaffect yule mtoto.
Vile alivyokuwa anaishi kule, anaona misukule.
Unajua maradhi kuingia mwilini rahisi la kutoka. Kwa vitu vinatoka taratibu sana. Yake.
Anaonyesha hali yoyote ya kushtuka shtuka kwa sababu labda aliona vile misukule amekaa vile na mambo fulani ya kichawi, au saizi yupo safi tu hilo jambo halijaisha.
Anaendelea vizuri, ila juzi kati hapa alikuwa akilala anashuka, hey, piga makelele. Lakini sasa hivi yuko vizuri, tunazidi tunabadilisha kila siku, tunabadilisha dawa, babake yuko vizuri.
Okay, labda kama una neno la ziada la kuongea juu ya haya yote yanayoendelea kwa sasa bwana.
Mimi ninachosema jamani, tuacheni hizo propaganda. Haya maisha ya kishirikina sio mazuri. Hivi mtu unapoteza hela yako, unapoteza muda wako, umloge mtu mradi apate nini? Unataka kuvumbua nini? Ni kurudishana nyuma kimaendeleo. Hususan kama sisi hapa sasa hivi hatufanyi lolote lolote, tunamwangaikia mtoto. Sasa ni kurudishana nyuma. Huku ni kurudishana nyuma. Haya mambo sasa hivi yashapitwa na wakati. Wangekuwa wachange na kuiba mabenki huko tuwaone bora, wakawa matajiri.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivyo na mama yetu. Kama tumebaki channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.